Sasa twende kwenye kitabu cha Ezra. Mzee amekimbia bwana.
Alikuwa haelewi kitu. Mwangalia mzee anaelewa kitu. Mzee hata hajui kitabu cha Solomoni kiliandikwa na nani. Ni wimbo ulio bora. Nasema hapa kazi hii.
Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye lile somo letu kwamba tulikuwa tunaelezea kwamba tulisema tulikuwa tunasoma Ufunuo wa Yohana 11. Tumeona kwamba ni vinara, tunasema ni vinara viwili ambao vinawakilisha. Hebu nenda kwenye Ufunuo wa Yohana 11.
Unaona?
Wa Yohana 11.
11 mstari ngapi?
11 sio watatu tulisoma.
3. Nami nitawatuma mashahidi wangu wawili ili watoe unabii kwa muda huo wa siku 1260 wakiwa wamevaa mavazi ya gunia.
Anasema nami nitawatuma mashahidi wangu wawili. Kwa hiyo wale mashahidi ndio nikaenda kwenye historia inaongelea jinsi taifa la Israeli lilipogawanyika katika pande kuu mbili, kwa na Northern Kingdom na Southern Kingdom. Nikaelezea kwamba ile Northern Kingdom walikuwa ni wale makabila 10, wakaenda Shami, walipotoka Shami wakaenda Amerika. Unaona? Sasa hapo ndio nilikuwa nataka ni prove kwenye au nithibitishe kutoka kwenye Second Ezra au tunasema Ezra wa pili 13. Na hii Ezra ni sawa na Ezra kwa Kigiriki, lakini kwa Kigiriki tunasema Ezra kama hivi ilivyoandikwa hapo. Hiyo ni kwa Kigiriki. Tunaenda kwenye Second Ezra 13:40. Anakwambia those are the 10 tribes, kwamba haya ndio makabila 10 which were carried away prisoner out of their own land in the time of Hosea the king, whom Shalmaneser the king of Assyria led away captive. Kwa hiyo kuna huyu mfalme wa Assyria ambaye Assyria kwa Kiswahili ndio Sham. Aliwachukua hawa makabila 10 akawapeleka captive, akawapeleka kama watumwa. Anasema and he carried them over the water and so came they into another land. Sababu ukiwa Israeli pale ukitaka uende Assyria unavuka mto Euphrates. Kwa hiyo aliwachukua Euphrates akawapeleka upande wa pili. Unaona? 41 anakuambia but they took this counsel among themselves that they would leave the multitude of the heathen and go forth into a farther country where never mankind dwelt. Kwa hiyo wakatoka kule Assyria utumwa wao ulivyoishi, wakaenda sehemu ambapo hakuna mtu amewahi kuishi. Kwa hiyo hiyo ndo Amerika kule mbali, sio hapa Afrika, kwa sababu Afrika kuna watu walikuwa wanaishi hapa, mtoto wa Hamu. Kwa hiyo hii inabaki. Kwa hiyo Biblia ukisoma kama hivi unaangalia kwa kipindi hicho ni sehemu gani ambayo watu walikuwa hawaishi. Ni Amerika kule ndio eneo pekee ambao watu walikuwa hawaishi. Ndio maana wazungu walipokuja wakasema kwamba walikuwa wanahitaji kwamba walikuwa wanaita the new world. Wanaita the new world. Kwa sababu dark continent ni Afrika, Ni Afrika.
Yeah, that's what it is.
Kwa hiyo ile walikuwa wanaita the new world. Kwa hiyo hii ndo kwa never mankind dwell. Mstari wa 46 anakuambia that they might there keep their statue which they never keep in their own land. And they entered into the narrow river by the narrow place of the river. Kwa hiyo wakapita na hiyo hiyo Euphrates wakaja mpaka baharini, bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi wakapita kwenye the horns of Africa mpaka South Africa, wakaenda South America.
Na the horns of Africa, si ile iko kule juu.
Wakapita kule, kuna the horns of Africa, kuna huku na huku.
Okay.
Kuna huku wanahitaji huku. Huku Eritrea. Wakapita huko, wakapita Madagascar, wakapita South Africa wakaenda kule. Unaona? Kwa sababu na kipindi Mfalme Suleiman anatawala walikuwa wanaenda kule. Hiyo kuna historia inaitwa, kuna sehemu wanaita Ophir. Mfalme Suleiman alikuwa anatumia muda wa mwaka mmoja na nusu kwenda na kurudi, inakuwa miaka 3. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli kabla Mfalme Suleiman hajafa walikuwa wanaenda huko. Kwa hiyo njia walikuwa wanaijua, ilikuwa sio mpya kwao. Walikuwa wanaenda huko wanafuata vitu huko. Walikuwa wanafuata dhahabu, walikuwa wanafuata vitu huko. Kwa hiyo wale makabila 10 walikuwa wanajua. Unaona? Kwa hiyo ule unani yao, ule utumwa wao ulivyoisha hawakurudi Samaria. Sababu pale Samaria kuna mataifa walikuwa wanakaa. Unaona?
Kwa yule mwanamke wa Samaria yule.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakaa pale Wakushi, walihamishiwa wakapelekwa pale Samaria.
Mm.
Kwa hiyo wao wakapita wakaenda to the new world huko.
Mm. Wakushi wa Ethiopia.
Hapo yani kwamba wao si walichukuliwa kutoka Samaria wakapelekwa Asiria.
Ehe.
Walipoondoka pale si wakaacha ile ardhi pale, wakaja wakakaa watu.
Ehe. Wakaja watu wapi? Eh.
Mara wengi wao walikuwa ni Wakushi, walikuwa wanakaa pale Samaria. Kwa hiyo ule utumwa walipoisha kule, waliporudi pale wakapitiliza.
Eh. Wakakuta pale kuna watu kwa.
Wakapitiliza wakaenda kwenye new world. Na hii ulikuwa ni unabii huu. Unaona, akakwambia for the Most High ambaye ni Mungu showed sign for them and held still the flood till they were passed over. Kwa hiyo Mungu aliwaongoza kutoka kule mpaka kwenye the new world.
Mhm. Mm.
Kama ukienda kusoma kwenye nani, kwenye kitabu cha huyu Christopher Columbus ambaye alitoka naye huku akaenda kwenye the new world.
Mm.
Naye alikuwa anaongozwa na kitu tunaita chariot.
Eh.
Ilikuwa inakaa mbele yake. Unaona? Na lengo lake Mungu ilikuwa ni wana wa Israeli waende kwenye the new world ili kutimiza unabii.
Mm.
Kwa mfano mitume pale alipowaambia mtakuwa mashahidi kwenye mwisho wa dunia, inamaanisha ni Marekani.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo wale mitume waliokuwepo zamani sasa hivi wamo Marekani. Wanafanya kile kitu walichokuwa wanafanya kule. Unaona? Ndio maana huyu mzee nimemwambia sasa hivi tupo tunaishi Rumi. Unaona tupo Rumi. Unaona? Mitume walipokuwa wanahubiri kule Rumi, Roma ya zamani, wako sasa hivi tena wamekuja kuhubiri.
Mm.
Nani? Tutathibitisha hilo. Unaona? Anakwambia verse 45 anakwambia, for through that country there was a great way to go, namely of a year and a half, and the same region is called Asalek. Kwa hiyo hiyo continent zamani walikuwa wanaita Asalek au Ophir. Kwa hiyo wale manati wale watu kwenye historia wao wanajiuliza wamefikaje wale? Hakuna jibu. Walifikaje kule wale? Wale walipita yule wakaenda kule. Na manativu wa zamani walikuwa wanafanana kama mimi na wewe. Sema baada ya utawaliwa ile wakawa wanafanana kama wazungu wengine sasa hivi, wakina nani, wakina Cardi B.
Eh, Intermarriage. Eh.
Wakina Cardi B, wakina Jennifer Lopez ni manativu wao.
Mm.
Wakina Eminem. Unaona? Kwa hiyo sasa kuna kahistoria tena kama Mfalme Suleiman ka Ophir. Unaona? Unaona? Kuna kahistoria ka Ophir tena. Ngoja. Hii tutaipata hii. Hebu tuachane na hiyo. Kwa hiyo tumeprove sasa kwamba hao mashahidi wawili wanaoongelewa hapa ambao watatabiri.
Mm. Ni North and
Hebu endelea hapo.
Niendelee mstari wa 4. Hao mashahidi wawili ni miti miwili ya mizeituni na taa mbili zinazosimama mbele ya Bwana wa dunia. Kama mtu akijaribu kuwazuru, moto hutoka kinywani mwao na kuangamiza maadui zao, na kila mtu atakayejaribu kuwazuru atakufa namna hiyo. Hao wanayo mamlaka ya kufunga anga, mvua isinyeshe wakati wanapotoa unabii. Tena wanayo mamlaka ya kuzigeuza chemchemi zote za maji ziwe damu na kuyasababisha maafa ya kila namna duniani kila mara wanapopenda. Lakini wakishamaliza kutoa unabii huo, mnyama atokaye shimoni kuzimu atapigana nao, atawashinda na kuwaua. Maiti zao zitabaki katika barabara za mji mkuu ambapo Bwana wao alisulubiwa. Jina la kupanga la mji huo ni Sodoma au Misri.
Kwa hiyo anakuambia kwamba hawa wamefananishwa na nini? Na miti minini? Umesema hapa ya nini?
Miti miwili ya mizeituni.
Ya mizeituni. Kwa hiyo hapa nilikuwa natafuta hapa
Na taa mbili zinazosimama mbele ya Bwana wa dunia.
Nilikuwa natafuta miti ya mizeituni. Kuna sehemu hapa nilisoma. Kuna sehemu hapa nilisoma. Nataka nithibitishe hiyo. Hii ni kitabu cha Yeremia. Baki hapo hapo, tunaenda kwenye Yeremia. Yeremia 2. Yeremia 2:20. Unaona, kwa hiyo hii ni Yeremia 2 mstari wa 21, nakwambia nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeuka basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu. Ngoja kwanza. Mstari hii. Mstari nakumbuka hapo. Ndio unaongelea hiyo kitu kabisa. Ngoja tusome nani? Zekaria 4. Zekaria 4:10. Hapo ameelezea kidogo. Zekaria 4:10. Anakwambia maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo, kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huko duniani. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile cha upande wako wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la Bwana. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Kwa hiyo hii mizeituni miwili hapa kwenye Zekaria 4 ilikuwa inaongelea Zerubabeli na nani? Zerubabeli na Joshua, ambaye Zerubabeli na Joshua wanawakilisha hizi falme mbili za Israeli, ambayo hiyo ni Northern tena na Southern. Kwa hiyo wale mashahidi wawili na hii mizabibu miwili inawakilisha wana wa Israeli bado pia. Ndio maana ukienda na kwenye kitabu cha Warumi, ni kitabu cha Warumi 11, anaongelea ule mzabibu mwitu. Paulo anaongelea na mzabibu safi, nakwambia kwamba ile mizabibu mwitu ikawa engrafted kwenye mzabibu safi. Kwa hiyo Wakristo ndio wanakwambia kwamba ule mzabibu mwitu ndio mataifa wameunganishwa na nani?
Na wana wa Israeli, lakini mizabibu ile miwili yote alikuwa anaongelea wana wa Israeli. Na ukienda kwenye sasa kwenye nini sasa kwenye kitabu cha Yeremia 2 kuanzia 20 anakuambia kwamba Israeli alikuwa ni mzabibu safi, lakini sasa hivi amebadilika kuwa mzabibu nini? Mwitu. Unaona? Kwa hiyo ni wana wa Israeli wale ambao waliachana na kufuata sheria za kawaida, wakawa wanafuata nini? Haya mambo mengine ya mataifa. Kwa hiyo turudi huko kwenye nani? Turudi kwenye nani? Kwenye Ufunuo wa Yohana. Nilikuwa nataka kuelezea kwanza hii hapa. Ufunuo wa Yohana 11.
Tuishia mstari wa 8 ambao unamalizia jina la kupanga la mji huo ni Sodoma na Misri.
Turudi nani? Turudi 5 kwanza.
Rudi sana.
Turudi 5.
Kama mtu akijaribu kuwazuru, moto hutoka kinywani mwao na kuwaangamiza maadui zao, na kila mtu atakayejaribu kuwazuru atakufa namna hiyo.
Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea hususan manabii au wale, sababu unapoongelea neno mtume inamaanisha kwamba wewe unapeleka ujumbe kwa watu watupu. Kwa hiyo inaongelea kwamba yani kwa mfano kama tunahubiri hivi, mtu akajaribu kuja na nani nyingine unaona, mtu akajaribu kuja na mawazo mengine, ule moto inamaanisha ni neno la Mungu. Hiyo ni symbolic. Kwa ukienda huko Marekani ukiangalia hizo clip zao au hata hapa mtu akija Mkristo anajaribu kupingana na ninachohubiri, mara nyingi huwa hawashindi. Kwa inakuwaga hivyo, huwa hawashindi kwa swala zima la mahojiano ya kibibilia. Kwa hiyo huwa ndio moto. Na hiyo pia inaenda kwa manabii wengine waliokuwepo kati ya zamani, akina Yeremia, akina Zekaria. Ndio maana watu walikuwa wanajaribu kuwaua, sababu yale maneno waliokuwa wanaongea ilikuwa ni kama moto. Unaona? Kwa hiyo tuendelee.
Wao hao wanayo mamlaka ya kufunga anga, mvua isinyeshe wakati wanapotoa unabii.
Hiyo unarudi kwa Elia alivyofunga anga. Tuendelee.
Tena wanayo mamlaka ya kuzigeuza chemchemi zote za maji ziwe damu na kuyasababisha maafa ya kila namna duniani kila mara wanapopenda,
Kwa hiyo hapo alikuwa anaongea manabii wa taifa la Israeli kuanzia na Musa, ambao ndio walifanya hayo mambo. Unaona, kufunga anga na kufanyaje, na huko tunakoenda. Unaona? Yaani sisi tulivyoanza kuhubiri ni sawa na mitume walivyoanza kuwa na Yesu. Na Petro wakati Yesu yupo, Petro alikuwa hawezi hata kuombea pepo dogo. Lakini baadaye Petro ndio alikuja kufanya miujiza mingi. Kwa hiyo huko tunakoenda sasa, tunapokaribia kwenye ufalme wa mbinguni, Mungu ataturudishia tena ule uwezo.
kama wakina Musa, wakina Elia.
Kama zamani. Tutarudishiwa, tutakuwa taifa tena. Tutakuwa na uwezo kama huo. Kwa hiyo tuendelee.
Lakini wakishamaliza kutoa unabii huo, mnyama atokaye shimoni kuzimu atapigana nao, atawashinda na kuwaua.
Kwa hiyo hii inaongelea sasa, inamuongelea Esau. Hapo tunarudi Rumi, mitume walivyouawa, na sasa hivi ndo tunaelekea katika hicho kipindi kinaitwa dhiki kuu. Unaona? Kuna baadhi ya watu kwenye dhiki kuu hawataishi. Baadhi ya watu wanaohubiri. Kwa ukiongelea hiyo inaitwa alama ya mnyama hiyo tunapoelekea huko. Sababu dhiki kuu huko tunakoenda mbele, ndio maana unaona hii cryptocurrency imekuwa kubwa. Hiyo cryptocurrency tunaenda kwenye hiyo dunia ya kidigitali ambayo hela yako itakuwa kwenye hiyo microchip. Hiyo ndio tunaita alama ya mnyama. Ambayo ukienda kuangalia kwamba ile kwamba Biblia inakwambia aliwafanya wakubwa kwa wadogo wachukue alama. Ukienda kuangalia lile neno alama kwa Kigiriki inaitwa charagma. Ni kitu unawekewa chini ya ngozi kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini tunaita epidermal needle. Hii epidermal unawekewa chini.
Endodem.
Unawekewa chini. Kwa hiyo ndio alama ya mnyama hiyo iliyoshikiliwa hapo. Kwa hiyo sasa kuna wale watu ambao hawatakataa. Watakataa. Kuna watu ambao hawatakataa, kwa hiyo wao wako na mnyama na huu mfumo wa mnyama. Kuna wale watu ambao watakataa. Kwa hiyo kilichotokea Rumi na sasa hivi kinatokea tena. Kuna baadhi yao watauawa, lakini kuna baadhi yao watakuwa na nguvu kama Elia. Unaona? Kuna unabii tena tunaita spiritual power. Unaona? Unapoanza kuongelea Kuna kitu tunaitaga spiritual power. Kwenye dhiki kuu hauwezi kuokoka usipokuwa na nguvu za ziada. Ni kitu ambacho hakiwezekani hasa wanaoishi Marekani.
Aisa uwe na alama ya mnyama, uwe na nguvu kuwezesha,
Au yani kwamba ni uwe na nguvu ya ziada ambayo tunaita spiritual power.
au kubali alama ya ukubali.
Au ukubali, tatu ukamate uwawe.
Yeah. Option ni hizo tatu,
Ni option tatu, hakuna option nyingine. Unaona? Ndio maana unaenda kuangalia kwenye New World Order na kwamba wanataka wapunguze population iwe milioni 500. Hao watu wengine wote wataenda wapi?
kutoka bilioni zinazoelekea 8,
Bilioni 8. Wapunguze mpaka milioni 500. Kwa hiyo kuna mauaji.
ambayo milioni 500 ni population inayobakia pale Marekani.
Kuna mauaji mengi yanakuja. Ndio inaitwa dhiki kuu. Unaona inaitwa kwamba hata Yesu alikuwa anawaambia baada ya dhiki kuu. Unaona? Anawaambia kwamba baada ya dhiki kuu.
Atawashinda na kuwaua. Maiti zao zitabaki katika barabara za mji mkuu ambapo Bwana wao alisulubiwa.
Bwana wao alisulubiwa ndio Yahawashai. Unaona Yesu amesulubiwa tena. Hii si inaonyesha unabii unaokuja. Hiyo inamaanisha nini? Hivi ndio wanamsulubu Yesu. Wanabadilisha picha yake, wanamweka ni mtu jeupe. Huyo ndio kusulubiwa. Maiti zao zitabaki, hiyo unarudi kwenye utumwa. Watumwa zamani mkifa mlikuwa mziki. Hakuna mtu alikuwa anazika utumwa, anaenda kutupa kwenye bonde. Kwa mfano kuna video inaitwa The Devil's Punchbowl. Kuna baadhi ya watumwa wengi wazungu walizunguka kama wamewapa uhuru, wakawaachia. Kipindi kile wanapigania uhuru. Lakini kumbe jamaa walikuwa wameona wivu, yani hawa watu waachie hivi hivi. Wakaenda wakawaua, wakawaweka sehemu fulani inaitwa huko Mississippi, inaitwaje sijui. Mpaka leo imepewa nickname ya jina inaitwa The Devil's Punchbowl. Ukienda pale ni uwanda mkubwa, kuna mizoga. Na kwa hiyo hiyo ilikuwa inaongelea literally kwamba maiti zao zitabaki katika ile mji mkuu ambao ndio Marekani. Kwa sasa hivi dunia nzima ipo, yani kwamba hii tunaita end time prophecy inaangalia Marekani. Kwa hiyo ndio center stage ya end time prophecy. Hebu endelea.
Jina la kupanga la mji huo ni Sodoma na Misri.
Jina la kupanga au kwamba ngoja nisome au kwenye nishabihishe na Kiingereza uone Kiingereza wanasemaje.
Yaani jina lisilo, yaani jina tu la
Mimi nimpe 100, ndio maana
sio rasmi, sio jina rasmi.
wewe nimempa 50,000.
Ulikuwa unasema ngapi?
Ni hiyo ni 8, mstari wa 8.
Kwa hiyo nane anasema kwamba and their dead body shall lie in the street of the great city.
Nimempa ila kwa bei
Great city kwa sasa hivi ni wapi? Marekani. Which spiritually, kwa kiroho naita Sodoma na Egypt.
Egypt.
Ndio maana pale mwanzo nilipoanza kukwambia kwamba sasa hivi nickname, yani kwamba ni majina mengine ya Marekani tunaita Sodoma sababu ya ushoga. Kwa maana unaona mpaka marais wa Marekani wanatembea nchi baada ya nchi kuwashawishi watu wawe mashoga.
Sodoma.
Hiyo ndio roho inayotoka Marekani, au tunasema energy. Energy inayotoka Marekani ni ya Sodoma, energy inayotoka Marekani ni ya Egypt. Na hilo neno Egypt linamaanisha house of bondage au nyumba ya utumwa tunaita. Ukienda kusoma kwenye nani, kwenye nini? Kwenye nadhani ni Kutoka. Kutoka, ngoja niangalie. Chap chap. Hii ndio inaitwa precept. Biblia inajitafsiri yenyewe. Precept must be upon precept. Unaona? Hii ni Exodus 20:2 inakwambia I am the Lord, ambaye ni Yahweh Hashem Rashai is God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage, nyumba ya utumwa. Kwa hiyo huu mji mkubwa tunajuaje kwamba ni Marekani? Kwa mambo ambayo yanaendelea Marekani, utumwa. Ile pale ni jumba kubwa la utumwa lile pale sasa hivi. Kule maniga ukienda kusoma ile constitution ya Marekani mpaka sasa hivi by default maniga wote ni watumwa basi. Unaona, ndio maana unaona Marekani mniga anaweza kauliwa, hakuna haki. Japokuwa siku hizi wanajitahidi. Japokuwa nayo ile sio haki.
Pamoja na yule naye alikuwa Kennedy ndo ambaye alitangaza uhuru wa watu.
Huyu
Yule alikuwa ni nani? Rais gani?
alikuwa anaitwa nani? Abraham Lincoln.
Lincoln.
Ambaye nao uhuru. Abraham Lincoln
Au ulikuwa ni uhuru tu wa maneno?
naye alikuwa anamiliki watumwa. Ni mjinga, wale ni waongo. Ule ni utumwa, yaani wanaweka kwamba nyie mpo huru, lakini in real sense hampo huru. Yaani kisheria maningi wa kule bado wako ni nani? Ni watumwa. Sheria. Kuna ile wanasema ni wanaita 25th Amendment. Kwenye katiba ya Marekani inakwambia kwamba wewe nigga anakuwa ni citizen tu ambapo anakuwa hana kosa. Ukiwa na kosa ukapelekwa gerezani kule unakuwa bado ni mtumwa. Unakuwa ni slave. Hata ile prison system ya Marekani, yaani Marekani ndio sehemu pekee ambayo ina wafungwa wengi kuliko nchi yoyote hapa duniani.
Sababu yale magereza ya Marekani yalikuwa yamedesigniwa yani. Yaani tunasema kwamba kuwaharibu maniga kisaikolojia. Ndio maana mpaka leo maniga huwa hawaendelei. Kuna ile tunaitaga systematic, ile tunaita systematic slavery. Yaani ni utumwa ambao unakuwa ni systematic kisheria, wanadesign kisheria. Wewe unaweza kuona kila mtu kwamba yuko amewekewa nani, kwamba tunasema amewekewa miundombinu sawa ya kutoboa, lakini kwa nini unaona maniga hawatoboi? Kwa sababu kuna sheria kandamizi kwenye kazi, kwenye nini, masheria kama hayo. Na tu yani wewe ukamatwa na kosa dogo tu unahukumiwa. Makosa unahukumiwa nani kubwa. Na huko gerezani unaenda kuvunja, ukitoka huko unatoka umekuwa ni msenge. Hamna kitu tena. Unaona? Kwa hiyo ndio wanachowafanyia hivyo. Kwa hiyo ni jumba moja la utumwa. Ndio maana Yesu alipokuwa anakuja alikuwa anahubiri, anasema amekuja kuwatangazia uhuru wafungwa.
Mm.
Wafungwa ni wakina nani? Ni sisi.
Mm.
Hata hapa Afrika bado hili ni biggest prison, kwa sababu wewe huwezi ukatoka Afrika hapo ukaenda sehemu yoyote.
Eh.
Bado wewe ni mfungwa.
Huwezi kutoka hapo ukaenda Uingereza kwa kiurahisi tu.
Bado ni yani sisi ni maprison ambao yani hatuwezi hatuna uhuru. Unaona, hatuwezi tukaishi kinini.
Kutoka hapa kwenda Kenya tu hapo ni shughuli.
Kwa hiyo
Tuko under control.
ngoja turudi tena huko. Turudi 11. Kwa hiyo hiyo ni Ufunuo wa Yohana. Ngoja turudi kwenye Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 18.
Mm.
Ufunuo wa Yohana 18.
Hiyo kwangu imeisha chaji.
Iko chaji. Ngoja tuende hizi verse mbili za muhimu sana. Ufunuo wa Yohana 17 nitaanza moja. Anakwambia akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Huyu kahaba anayeongelewa hapa ni symbolic kwa nani? Marekani. Kwa nini Marekani ni kahaba? Kwa sababu Marekani ilivyokuja kuwa superpower, unaona, amewa influence watu katika pande kuu nne za dunia. Kila mtu sasa hivi anataka kuwa kama Marekani.
Mm.
Marekani culture, na jinsi kwenda klabu, kufanyaje, namna ya kuishi. Sasa hivi ukienda hadi Irani huko na Saudi Arabia wanataka waweke nini makasino nini.
Mm.
Kwa hiyo amefanya uasherati na mataifa kwa kupitia nini? Filosofi zao, namna ya kuishi. Huu kahaba unaoongelea hapa ni ukahaba wa kiroho. Unaona? Mstari wa pili anakuambia ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Unaona? Ukiangalia hapa kiuhalisia hakuna kahaba ambaye wafalme wa nchi wanazini naye wote. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea nchi fulani, utaona huku chini. Anakwambia nao wakao katika nchi wamekunywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Ndio maana ukienda ukaangalia mfano mzuri wa kina Drizo.
Mm.
Muda wote Drizo anaongelea anataka aende Miami.
Mm.
Unaona, na kuna wengine wapo wengi wanataka wajirushe waende Marekani.
Wamelewa.
Wamelewa kwa mvinyo ya huyu kahaba.
Eh.
Maisha fulani ya Marekani ambayo kila mtu anayatamani. Ndio kinachoongelewa hapo. Akamwambia akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea huyu mnyama mwenye vichwa saba na pembe 10, tulikuwa tunaongelea nini? Tulikuwa tunaongelea NATO na EU. Sababu ukienda kuangalia hiyo NATO na EU ni product ya Roma. Roma ilivyoanguka ikagawanyika katika nchi saba. Ndio vichwa saba na pembe 10. Zikaongezeka nyingine zikawa 10. Sasa hivi Umoja wa Ulaya una nchi kama 28 kama sio 30. Kwa hiyo yule ndio huyu mnyama anayeongelewa hapa, ndio Rumi hiyo. Lakini ukienda kusoma kwenye Danieli, 7. Watu rudi kwenye Danieli 7. Hizi breakdown zinakuwa zina nani? Takiwa uende. Yaani kuna ile unaongea, alafu kuna ile unafanya breakdown. Unaelezea kitu. Ngoja ni.
Hiyo Danieli 7:7 anakuambia baadaye nikaona katika njozi usiku, natazama mnyama wa nne. Na nilikuwa namwambia mzee, sasa hivi tuko tunaishi kwenye mnyama wa nne ambaye ndio wa mwisho, ambaye huyu mnyama wa nne ndio Rumi. Unaona? Mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, Rumi hiyo. Naye alikuwa na meno ya chuma. Meno ya chuma inamaanisha nguvu. Anakwambia makubwa sana, aliweza kuvunja vunja vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Kwa kuna wanyama watatu, huyu ndio wa nne wa mwisho. Naye alikuwa na pembe 10. Unaona? Vinchi vidogo vidogo 10. Anakwambia nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao. Sasa una Rumi, unaona una Rumi ambayo ilikuwa ina pembe 10.
Ya 11.
Unaona? Hiyo ni Rumi. Pembe nyingine ikazuka.
Ya 11.
Kwa hiyo hii pembe 10 unaongelea nini? NATO. Unaona? Sababu Rumi ni NATO. Mataifa ya Ulaya ndio Rumi hiyo. Unaona? Sema tu sasa hivi imegawanyika ikapewa majina mengine, lakini ukienda kusoma ile historia ya Rumi ilipogawanyika kabisa,
Ilizaa mataifa 10.
ilizaa mataifa 10 ambao wakaja wakabadilisha majina baadaye. Ndio unakuta sisi Ujerumani, sijui wapi. Huko zamani ilikuwa inaitwa hivyo Germany. Ufaransa ilikuwa inaitwa Gaul, sijui vitu kama hivyo, na Britain. Kwa hiyo hiyo ndo Rumi ambayo ndio tumeona kwamba ina pembe ngapi? 10. Katika kutoka Rumi sasa ikazaliwa pembe nyingine. It means ikazaliwa taifa jingine. Tofauti na NATO na EU kuna taifa jingine. Sio, unaelewa? Anakwambia ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa. Kwamba kuzaliwa kwa hii taifa ikachukua nafasi ya pembe ya nchi tatu.
Akachukua nafasi tatu.
Unaona? Hii inaenda kwenye kuzaliwa kwa Marekani. Wakati Marekani anazaliwa alikuwa anatawala nani?
Urusi.
Alikuwa anatawala Uingereza.
Ugiriki, okay, Uingereza.
Uingereza zilikuwa anatawala, ilikuwa na makoloni mengi. Uingereza, Ufaransa na Spain. Ndio nchi tatu zilikuwa zinatamba. Na ukienda ukaangalia kwenye Marekani wakati inapata uhuru ilikuwa inapigana na haya mataifa matatu. Uingereza, Ufaransa na Spain.
Ufaransa na Spain.
Ndio maana ukienda kule kuna manati wanaongea Kispain kule. Kuna watu wanaongea Kifaransa kule, watu wa Haiti. Watu wa Puerto Rico nao sio wanaongea Kifaransa wale. Kwa hiyo Marekani ilipopigana uhuru ilipigana uhuru kutoka kwa haya mataifa matatu. Na Marekani ukienda nyuma kuangalia imeanza kama makoloni 11, imeanza kama makoloni 13. Ilikuwa inaitwa the 13 colony. Baada ya hapo ndio ikaja ikawa super power. Unaona? Utakuja uelewe concept inatoka wapi, unaona? Anakuambia katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Ndo Marekani. Hivi ndio amekuwa msemaji wa dunia nzima. Rumi sasa hivi haiongei.
Anatoa matamko.
Ndio wanatoa mataifa, yaani wana control Ulaya wafanyeje. Si umeelewa? Sasa ukija huku uturudi sasa kwenye Ufunuo wa Yohana utaona hapo. Ufunuo wa Yohana 11, 17. Anakwambia 17:3 anakwambia akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Na mwanamke ameketi juu ya hili mnyama ambalo ni Rumi. Unaona kule alisema kwamba yeye ndio ananena maneno makuu. Unaona? Kwa hiyo hapa kana licontrol hili mnyama. Kwa hiyo inamaanisha nini? Huyu mwanamke
Anamcontrol Rumi.
anamcontrol huyu mnyama. Utaona haka mwanamke utakaona. Nakwambia na mwenye kujaa majina ya makufuru. Umeona tena? Kwa hiyo ni kale kale kapembe. Lakini huku kameongelea kama mwanamke.
Kama
Unaona? Kwa hiyo haka ndio kama Marekani. Anawaambia Rumi wafanye nini mataifa ya Ulaya. Wakifanya hiki na ndio wanafanya. Unaona?
yale mataifa 7 yaliyobaki.
Mataifa saba yaliyobaki. Anakwambia mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Anakwambia na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha samani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Hii inaenda kwenye American policy. Unaona kwamba sijui mwanamke na mwanaume sawa, sijui nini na nini, mwanamke yuko juu ya mwanaume, sijui Big Bang Theory. Yote imetoka huko. Sijui ya sexism, sijui nini, ujinga kama huo. Hayo ndio makufuru. Na unapoambiwa sijui amepambwa kwa vichwa safi, ni jinsi Marekani ilivyo nzuri. Ndio maana kila mtu anataka kwenda huko. Ukienda kwenye miaka 1940 watu walikuwa wanaongea, wanaambizana kabisa, wale walikuwa wazamiaji wanakuambia kwamba barabara za Marekani zimetengenezwa kwa dhahabu zamani.
Yeah.
Ndio maana watu wengi walikuwa wanazamia Marekani. Mstari wa 5 anakuambia na katika kipaji cha uso wake, unaona,